Ninaitwa Mchungaji Emmanuel Sote. Mimi ni katibu wa idara ya uinjilisti jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Tumekuwa na kongamano zuri ambalo tumelianza tarehe 24 siku ya Alhamisi, lenye title inayosema kongamano la uamsho na kupanda viwango vya kumvunia Bwana mavuno. Kwa kweli toka tumeanza ile siku ya kwanza ya tarehe 24 tumemwona Mungu kipekee sana. Nawiwa na nashawishika kuambia watu ambao bado wanachelea kufika mahali hapa waje mapema kabisa, kwa sababu kwa kweli kongamano limepamba moto. Mambo si ya kawaida. Kuna mambo Mungu amekuwa akitutendea. Tunaye mwinjilisti wa kitaifa anaitwa Mchungaji Tobias Tambikeni, amekuwa akituhudumia katika viwango visivyo vya kawaida. Kwa kweli anatukumbusha vile ambavyo kanisa limetoka wapi na linakwenda wapi, kwamba vile kanisa lilikuwa linatembea na nguvu za Mungu sio vya kawaida. Kwa hiyo ninakualika wewe ambaye bado hujajongea mahali hapa, njoo mahali hapa tupandishe viwango. Kumbuka kwamba wakati tulionao ni wakati wa mwisho, na Yesu anataka kuona watu wanamjia kwa wingi, kwa sababu Kristo anataka kulitoa kanisa lake. Kazi iliyobaki ni sisi kujaa nguvu, kujaa uwepo wa Bwana, ili watu wengi wamjie Yesu katika siku hizi za mwisho. Malengo ya makongamano haya kwanza ni kuinua viwango kwa washirika wetu ili wafikie kwenye lile lengo la kumletea Bwana mavuno. Kumbuka kuna agizo kuu katika kitabu cha Mathayo 28 na ule mstari wa 18 mpaka 20. Biblia inasema akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni ulimwenguni mote mkaifanye kazi ya injili ya kumvunia Bwana mavuno. Kwa hiyo lengo ni kuona tunainua viwango vya washirika katika kumtumikia Mungu, tunarejesha kanisa kwenye kiwango kile cha moto wa Roho Mtakatifu, ili angalau watu wanapoliona kanisa wavute. Maana Biblia inasema wayatazamapo matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ninachoweza kuambia wasipoteze muda, waje haraka sana, kwa sababu kongamano letu linaendelea na tutalihitimisha siku ya Jumapili ile kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Hapa tatosha mahali hapa. Yuko Mungu ambaye anakwenda kutumia katika viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo nakualika wewe ambaye bado hujafika katika kongamano hili, nakualika njoo haraka sana, maana hautabaki vile ulivyo. Bwana atafanya kitu kwenye maisha yako. Mwitikio kwa kweli namshukuru Mungu, hasa ukizingatia kwamba jimbo letu ni jimbo ambalo liko katikati kabisa, center mjini, watu wanakwenda makazini, lakini watu wameamua kuacha shughuli zao, wako mahali hapa, na mwitikio tunaona ni mkubwa, na kwa kweli watu wamejitokeza katika mazingira yasiyo ya kawaida. Mungu wetu amekuwa Ebeneza mpaka sasa. Tunamshangaa Mungu jinsi ambavyo ametuvutia watu kutuletea mahali hapa, pamoja na ubizi wa jiji la Dar es Salaam, lakini watu tuko nao mahali hapa. Tunamshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa aliyotutendea.